Kama kawa nilipokuwa nimekueleza awali kwamba Jumamosi hii tutakuwa katika Katilu, katika maeneo ya Katilu ambapo tutakuwa tukienda kwenye hafla ya mazishi kabisa ya mjombaye mama ni moja MCA Municipality Ruth Kuya Itabo au kipenda mishonari Kuya, ambapo tutakuwa tukijumuika siku ya Jumamosi kabisa. Kumbuka mwili wenyewe umetolewa siku ya Ijumaa, mwezi huu wa tano, ni leo hii, na sasa safari yake imeweza kuelekea hadi maeneo ya Katilu na wameweza kufika salama salumini kabisa, jinsi unavyotazama moja kwa moja tu. Hapa ndiko ambapo mazishi yanatarajiwa kufanywa kesho na magari. Watu wengine bado wanazidi kujumuika na kusafiri kuja moja kwa moja ili kuja kuhudhuria hafla hii ambayo itakuwa ni kubwa sana kesho, siku ambayo wakazi wengi watakuwa wakitarajia sana pakubwa sana kushiriki na kuja. Kumbuka hajaja peke yake, bali kuna wale walioshika mikono moja kwa moja tu ili kuja kumfariji yeye pamoja na familia ambao wameweza kumpoteza mjomba. Unajua mjomba, mjomba ni mjomba tu. Mjomba ni mjomba baba. Lakini tunaonyesha upendo kabisa mkubwa kwa ajili ya kujumuika kwa siku hii ya leo. Kweli hakika huu ndio upendo unaohitajika, ama wasemavyo Waswahili kuwa akufai kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Lakini ndugu si kufanana, bali ndugu ni kufahana, iwe kwa dhiki na kwa faraja, mkubali jinsi alivyo. Kwa hivyo ni mambo ambayo kesho tutakuwa tukikupa taswira kamili kuhusiana na jinsi mambo yatakavyokuwa yakifanyika hatua baada ya hatua. Na sasa hivi nje ngoma imeanza kugongwa mara kwa mara kabisa. Mwili wenyewe ndio huo sasa, baada ya kufika kwenye boma unatarajiwa kutolewa katika gari hili ambalo limebeba mwili huo, na naona vijana mko mbali sana bado wanajaribu kuangalia ni namna gani watakuwa wakiutoa mwili huu, na ndio sasa unatolewa tayari umefikishwa kwenye boma. Na sasa kinachofuata sasa hivi ni kumpeleka apumzike kwa kesho. Kesho itakuwa sherehe yake ya mwisho hapa duniani. Kwa hivyo nje tu ni tenzi.
Amekufa kwa roho yangu salama.
Baada ya kufika salama salumini, hatuna budi ya kumshukuru Baba Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu, nchi na dunia, manake yeye ndio ametulinda na damu yake akatuwezesha kufika salama salumini. Sisi basi, kesho ndio ile siku cha kufanya, msikilizaji na mpenzi mtazamaji, endelea kushare na kusubscribe kwenye maeneo yetu ya YouTube. Kesho tutakuletea uondo kamili, itakuwa ni uondo kamili kutoka Katilu, nami Silas Rubani, wewe ni wetu kila wakati.